Uko mkoani Lindi, wananchi wa vijiji vya Makangaga, Kiranjeranje na Milumba katika wilaya ya Kilwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uwekaji wa mipaka mipya ya vijiji vyao kwa madai kuwa mipaka hiyo inayowekwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS imekosewa baada ya kufanyika zoezi jipya la upimaji wa mipaka ya vijiji hivyo. Wakizungumza kwenye mkutano wa wadau wa uchimbaji wa madini gypsum uliowahusisha baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, idara za misitu na madini, wamesema mipaka inayotambulika kihalali na wananchi hao ni ile ile iliyowekwa kabla ya TFS kupima upya mipaka vijiji hivyo ambayo haikuwa na migogoro yoyote. Wananchi hao katika vijiji vya Makangaga, Kiranjeranje na Milumba katika wilaya hiyo ya Kilwa ambako kazi ya uchimbaji wa madini ya gypsum inafanyika, wamedai kuwa mipaka inayowekwa hivi sasa inasogezwa mbele tofauti na ilivyokuwa hapo awali, jambo ambalo linaleta sintofahamu kati ya wakazi wa vijiji hivyo, wachimbaji wa madini ya gypsum na TFS, na kuomba ifanyiwe marekebisho haraka iwezekanavyo.
Ya kuweka mipaka vizuri, tulilalamika mipaka yote waliokaweka kusini, wakaja kuweka mipaka vizuri. Kuna sehemu fulani zimekosewa, lakini si sana, sisi tumeridhia. Lakini hatimaye baada ya kutoka kusini wanaelekea kaskazini, wakaanza kuacha mipaka tuliyokuwaelekeza.
Tatizo kubwa ambalo mimi naliona, naona kulikuwa na self interest au tukasema hapo ni mchakato wa kimaslahi binafsi. Sawa, wao walikuwa wanavutia kwamba wanatamani waongeze eneo liwe kubwa ili waweze kukusanya mapato.
Wale watu wa TFS wamekuja kuweka mipaka kimakosa. Kuna mipaka ambayo waliweka ya kijadi ya zamani, wao wameiacha, wamekuja nje ya mipaka yao. Na kwa maana tulikuwa tunawaambia watu wa TFS waje kurekebisha, warudishe kwenye mipaka yao ili wananchi waweze kukaa katika mazingira ambayo wamekaa toka zamani.
Kwa hiyo tumeshakubaliana na kushaelekezana hapa kwamba wadau wote wapite kwenye hayo maeneo tumalize hilo tatizo. Lakini kwa upande wa serikali, mimi tayari nilisha wataka watu wangu waniletee kila aina ya mgogoro.
Pasipokuwa na ushirikiano wadau, kazi yetu nzima itaharibika. Sisi wote hapa ni sehemu ya wadau wa jumla wa TFS. Tunahitaji ushirikiano wa pamoja katika kuhamasishana kufuata sheria.